Hizi viatu in case nianguke. Okay, nimewaambia ni refu. Saseni nilikuwa nataka muone. Saseni mkopo wa hii Pasaka ni poa sana. Lakini kaa kuna kitu yenye mimi inaniworry ni hao watu wenye waliua Yesu, jameni, hawakuwa fair. Ni ukweli, yani wawezi ngojea. Yesu amezaliwa December, wanamuua March. That is so unfair. Lakini ka church yetu tunaendanga hizo hii Palm Sunday. Sasa church zetu za ushago zinakuwa na shida moja. Hawananga English service. Sasa wali introduce. Ubaya ni wale wa mama wa kanisa wanatumia ile English ya Bible, ile ya thou they did thou. Hiyo. Sasa ndio wanakujanga hapo, mama kanisa anasema, "Welcome to thy English service, all of ye. We are happy that thou has cometh to thy church. And for thy mothers who have babies, thy should thia nako and should, because of many things, and if thou shalt not do that, thou shalt be fined thou." Basi sasa wanakuanga hivyo, thy they did thou do. Hivyo ndo watu wazungu walikuwa wanafunzwa. Sasa shida ni sasa kwa pre-wedding. Pre-wedding sasa wakiombea chakula, wanaombeanga hata vitu hata ziko related. Kwanza unajua kwanza mic za kitambo za church zilikuwa na sponge juu. Si mnazijua? Mnajua hizo sponge mattress za juu? Enye pastor alikuwa na yake. Juu anajua za wenzake zenye imeshinda ikimboa na watu hainuki vizuri. Sasa ilikuwa inafanya hiyo harufu haikuwa mzuri. Mwezi understand juu wengi wenyu hamjatoa ushuhuda. Lakini ilikuwa na kashida. Hadi unaona mama akitoa ushuhuda nikaa amekasirika, nikaa anachapwa. Bwana asifiwe. Niko na furaha na bubujika moyoni. Mnavyoniona ni furaha inanisumbua mimi. Sasa shida ni wakienda kuombea chakula, wanaombanga vitu zenye hata ziko related na chakula. Wanaombea chakula, anasema, tuombe. Fungeni macho tuombe chakula. Baba, hichi chakula kiko mbele yako, kimetukujia ghafla. Mungu Baba, kwenye tujaomba tunakuomba utuombee. Lakini ukituombea, kumbuka wa Mary, huyu wenye mtoto wake alikuwa anatembea polepole kwa aid na alikimbilia harusi kuolewa. But do you love movies? Mnapenda movies za Hollywood, si ndio? Kama, but they are so professional, kama Rambo. Rambo akulangi. Akulangi kwa movies zake. Na sasa hiyo ameua watu kama so ine. Na hajakula kitu. Rambo akulangi na ogangi. Akulangi na ogangi. Lakini sasa wa Nigeria, hey, wanaanzanga na chakula na wanaikula yote inaisha. For, like 30 minutes mna watch wakikula. That's what I mean. 30 minutes anakula. Hata kuna place niliona hiyo movie, mtoto alikuja hapo na serious issue. Akasema, "Mama, mama, what is it? Eh? Why are you crying?" "Mama, Papa has been hit by a car." Hey, whoa, hey, hey, hey. I go die. What happened? He was just walking and a car just hit him just like that. Hey, Mbano, the devil is a liar. The devil is a liar. He wants my husband to die with accident. Now he wants me to stop eating and rush to the hospital so that I can die with hunger.
You are a liar. But sasa kitu yenye hiyo nifurahisha ni kwa dispute. Hizi dispute zao zenye wanakuwa nazo, zenye wanaitanga elders. Unazijua? Wewe kuwa na proverbs zingine hata hazi make sense. Sahi dispute ni labda Emeka must be given the piece of land because it's his father's land. So anaanza unkumokwa, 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 Asi our elders, I will greet you again. I will greet you again. Okay. Okay, sawa. Sicheki tena. Okay. Our elders, I will greet you again. As they say that in our land, they say that when an old man overfeeds during supper, he dreams that he's pregnant. For no reason. I was scared. So what am I trying to say? I'm trying to say that Nkembe should be given the land. I was scared. Umba, no. I refuse. Our elders, if you gave me permission to call Unzwe Mwa a cow, I can do that. Hadi unakanga unaona kwani wewe ukae tu chini, wewe ukaa tu hapo chini kwa hiyo circle wanajitungia. Zingine hata zinakuanga vitu normal. Ati elders. But anaisema kama proverb. Elders, when you see a man moving his legs, he's walking. Usiende hapo mbele pa mimi ndio Mama Kaila, juu bado sina mtoto. Na kuna wazungu. Saseni? Hawa ni wa Chinese. Hi. Wajua wa Chinese wote huko wamefanana. Hadi picha, hii passport hawapigangwi, wao ununua. Hi. I'm saying you only use one ID per family. Yeah. Najua unaweza ona na macho zinakaa hivi. Wanaona? Wanaangalia. Najua wao ndio masponsor. Wacha kufanya hivyo, ndaweza vutwa kazi. Okay, unajua kuna watu wakikuja huku, kuna watu wanakujanga huku kujienjoy. Eh? Na kuna wenye wao kuja huku kazi. Lakini Wakamba wanakujanga huku kuwitness. Unasikia ziblo. Yaani kuna mai imetulia hivi, haitumiwi na mtu. Eh? But kuna hao wase wanaitwa sijui ni mteja ama ni wateja. Hao wa madrugs. Ati hawaendangi kuchukua hizo title deed. Wao kaa tu base. Ah, Mama Halima, nkuona umeshaenda kuchukua hapo title deed. Mimi nimeenda huko nikapewa title deed. Wamekupea yangu? Hapana, wajanipa yako, nenda kapange foleni pale upeo yako. Ah, mimi choka, nitachukua hiyo yako nikafotokopi. Wale walikuwa Chinese, huyu ni mzungu wa ukweli. Hello? Britain? You come from Britain? America? Or Latino? Yeah. Hakuna watu wanakuanga kichwa ngumu kama wazungu. Hawa ni vichwa ngumu. Ni ukweli. Juu honestly speaking, walitucolonize. Alafu wao kuja huku vacation. Hiyo si kichwa ngumu.
Nika kuchapa mtu alafu unaenda kwake kulala. Nayo nayo. But unajua independence, the reason why tulipenda pata independence 1963. 1963 ni juu ya bibi ya Kimathi. Unajua alikuwa mhash. I'm sure alikuwa anaingia hivi kwa nyumba sikia Kimathi. Sasa ngapi? Abu eda ukapigane na mkoloni. Lakini nakwambia ati angekuwa ameoa sijui msichana tu huku Mombasa, sijui Mdigo ama nini, tungepata independence last year. Juu ya bibi yake. Ndio amekuja anamwambia, ah. Sasa amekuja huku amechapwa na mkoloni. Anakuja, oh, mashallah. Mme wangu. Mkoloni katoka kwenye alitoka kaja huku, wewe wamfuatia nini? Wamuuliza nini wewe? Hmm? Wamuulizia ardhi. Ardhi hii mchanga, mchanga mtupu, mchanga wa kuisha. Hmm? Hebu niangalie kutoka juu hadi chini. Hii yote ardhi yako. Lakini nyinyi pia mnakuwa na hizo manini za mwanamume mpe sijui nini. Hadi vitu zingine haki hatuwezi fanya wasichana wa Nairobi. Ati kiingia enda mweke maji kwenye bafu. Mbona? Ajichukulie, tusizoeane. Nini? Ati nini? Kila dem anakuanga na beshe mwenye anakuanga kwa relationship mbaya na hatokangi. Na yu shinda akicomplain. Ka beshe yangu mwingine akuja akasema, leo ni leo. Hii nyang'au ya mtu mia itakuwa inanipiga venye inataka. Mimi ati Mammito, mimi asubuhi anakuja, mimi unaniambia nini? Mimi hata sasa nimetafuta nyumba. Na hama, na hama. Tukambebesha nguo. Tukaenda tukabeba nguo, tukaenda tukamletea. Tukamwambia bedhe kesho tutakaa asubuhi tukupitie tuone venye utakuwa umeendelea. Akasema poa, but mimi kwa pato mimi sirudi. Asubuhi tukaenda tukanoka. Mary, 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 Mary. Akatoka zile za